Murkomen anagusa ndiye anapelekea Ruto. Kindiki alitembea na hii mpaka kapigana na Gachagua, akampea hiyo ya security, interior, alafu finance. Angalia hizi vitu mpaka ule wa agriculture. Hapa kwa government ya Ruto, kusema tu kweli, ndiye kuna mtu alipata D. Aisha Juma. Hata ukimwambia define the formation of convection unajui. Atakuuliza hiyo ni nini? Hata nilisoma kitambo, hiyo haikuwa kwa syllabus yetu. Unamweka pale. Hapa ndio unakuja unaweka huu Mkamba. Una tena unaweka Mkisii anaitwa Machogu. Machogu. Mtu ako na karibu 84 years.
Anaelekea 90 huyo.
Hata marking tu. Umwambia mark tu composition ya class 4, hawezi mark paper ile, ataanza kulala. Hati hiyo ndiye, yani hiyo ndiye Ministry of Education. Au Kenya gani hiyo? Na vijana wamesoma. Wanataka kazi. Hii kitu Ruto alikuwa anapea watu kazi kulingana vile ulipiga campaign. Na hii ni kama kuna agreement ilikuwa hapa na tujui. Ruto alifanya agreement na watu wake. Akasema tukiingia pale kila mtu achukue kulingana na vile unataka. Chukua. Sitatoa mtu, sitaanika mtu. Kuna mtu Ruto alianika kusema tu kweli. Hakuna hata mtu alisema umeiba pesa. Mpaka Murkomen amechukua pesa mpaka akachoka naye, akasema saa ni pesa fulani, tai ni pesa fulani, mpaka boxer ni pesa fulani.
Hey! Hujaongea bwana, wewe enda.
Ruto hakuongea.
Hujamaliza?
Kama unataka kujua ni ukweli. Alafu wamechukua kila kitu wakaenda naye. Walifanya agreement ya 2 years.
Hujamaliza?
Kidogo. Walifanya agreement ya 2 years. Chukueni pesa utaenda nayo. Walichukua ya 2 years. Sasa hii Ruto sana anafukuza hao watu waende, tena anataka kutangaza wengine waingie nayo, wachukue pesa waende, wakishaenda 2027 tena aingie.
Wachukue pesa tena waende. Hey.
Ni Kenya ina gani hiyo? Kama wewe ukienda jua kali usikie tu leo hujapangwa, unatoa machozi.
Ndio
Na Aisha Juma ana congratulate Ruto, na yeye amenyang'anywa mpaka magari, amenyang'anywa mshahara kuna, security hakuna, Nyumba alikuwa anakaa bora na bado ana congratulate Ruto. Na wewe jua kali umefukuza siku moja na unalia.
Songa.
Ya mwisho watu wanasema ni Gachagua. Nataka kutoa Ruto. Mimi kama kile songa songa, mimi sikupigia Ruto kura. Na watu wa kutoka Central walipigia Ruto kura. Hii ni serikali yao. Gachagua, ukiona Ruto ana rule vibaya, mtoe. Sisi tunakuangalia, fanya mambo. Juu hata kusema tu kweli, Wakikuyu wamenyanyaswa kwa serikali ya kutosha. Hakuna nyumba ya Mkale iliwekwa chini. Kikuyu ndio bado analala nje kwa mtaro huko. Kwa gari bado taxi iko juu. Kikuyu Wakale wajiongezwa taxi ya ng'ombe. Umeshaona wapi? Taxi ya avocado iko juu. Taxi ya waru iko juu. Taxi ya cabbage iko juu. Bado unapanua mdomo unasema tuking'oa Ruto Gachagua ataingia wapi? At least Ruto tumeshaonja tukajua Ruto hawezi. Umejua msichana umeshaonja ni tofauti na msichana hujawahi onja.
Kuna maji na kuna dry.
Umesikia? Bado rudia. Ule demu umeshaonja ni tofauti na demu hujawahi onja. Tumeshaonja Ruto tukajua Ruto ni kichwa ngumu. Bado tujaonja Gachagua. Tunaweza sema Gachagua ni mbaya na Gachagua ni tamu.
Hatuseme ni mbaya, kumbe ni pilipili.
Uta understand hivyo. Sometimes naweza sema yeye akiingia yeye ni pilipili na yeye ni soft.
Hapana Gachagua, hapana.
Usijaji mtu kulingana wewe Okanga, acha niongee, unataka kuongea.
Gachagua aende bwana, waende wote.
Okanga, be a good listener. Wewe ni a student, be a good listener.
I know. I know, I know, I know.
Be a good listener.
But when you move out office yote, pull it, pull out.
Nasema umejua you cannot judge Okanga hati Okanga ako na roho mbaya kulingana na sura yake.
Oh.
Ukweli ama si ukweli? Mtu anaweza kuwa na sura mbaya, unasikia?
Unanichukia bwana.
Lakini roho ni poa.
Yaani mimi niko na sura mbaya.
Wewe uko na ndevu. Umejua kupata mwanaume.